Jasho na damu. Tunahitaji mchezaji ambaye yuko kwenye picha anamfikiria K, yuko kwenye picha anamfikiria Kisugu. Moja kufikiria kusema wale wanapambana kwa kuongea, tukikosa kupata matokeo wanaonyeshwa vidole, wanafanyaje? Wanasakamwa.
Sasa Kisugu, hao wachezaji wanaletwa na nani? Si ni viongozi? Si ndio?
Ndio.
Hey, watusajilie watu wa maana. Kisugu, sio tuombe Mungu.
Tuombe Mungu inshallah. Tufanyeje?
Tunawaambia, nisikilize. Kisugu, nyosha maelezo. Viongozi wetu sikilizeni tuwaambie. Sisi tumechoka. Alafu tumekuwa wastaarabu sana, tunaongea na nyewe viongozi wetu, tunawaomba mtusajilie watu wa maana, mnatuletea kina Jobe. Sikilizeni. Misimu mitatu mfululizo inatosha, wanasema usajili ni kamari. Inatosha hiyo kamari kufa. Sio, umenielewa? Rudini chini, malizaneni kwanza shida zenu. Kama mimi najua ndani ya Simba kuna wana Simba wanaopingana na Simba yao.
Kisugu, mbona kama unapingana na K?
Anajua. Kisugu ni uongo. Kisugu ni uongo.
Kwamba wapo, si nimezungumza mimi mapema.
Hakuna wana Simba wanaopingana na Simba yao. Ndio namwambia.
Na nimesema kuna watu wanaamini bila wao Simba haiwezi kufanyaje?
Kwamba wamalizane. Umeelewa?
Haiwezi kwenda.
Wamaliza.
Wapo.
Watu hawajui ugomvi mkubwa wa Simba ni wana Simba wenyewe jeni. Umenielewa? Lakini bwana Mohamed Mo ndio Mo wa Simba Sports, mwekezaji wetu anatutesa kwa nini?
Rais wa heshima.
Mo, sikiliza tukwambie baba yetu, tunakupenda. Haya, tumemaliza nafasi ya tatu. Na wewe ndio bingwa wa kimataifa. Yaani Mo yeye anataka kimataifa. Tumetoka huko kimataifa tumerudi kwenye ni shirikisho la nini tunacheza?
Shirikisho barani Afrika.
Shirikisho sijui la umeme, sijui shirikisho la nini hilo. Mimi hata sijawahi kupenda ama wewe level ya Simba ilipofikia jeni.
Kama hulijui, una taarifa nao.
Sio kucheza mashindano. It's not my type. Nimeongea na Kiingereza kimenyooka. It's not my type. Lazima tuongee ili mambo yaende jeni. Tusiposema vitu havitaenda, watahisi tunaridhika. Sisi wana Simba haturidhiki na haya yanayoendelea. Tulia Kisugu nyamaza.
Tumalize kwanza nikupe salamu za mchumba wako.
Mpe hapa hapa na sisi tunataka kuzisikia.
Mchumba nani tena?
Karabaka na kutafuta.
Yule ana
Karabaka na mchumba wake.
ndio anataka nioe.
Sale Karabaka.
Sasa atanioa aje na hatupo klabu bingwa?
Nenda kaona na Karabaka.
Atanioa wapi na
Uzuri wa Karabaka, mtanga mwenzako.
siolewi wakati sipo klabu bingwa. Siwezi kuolewa kombe la shirikisho mimi. Si umenielewa?
Mtanga mwenzie yule.
Ni mtanga mwenzangu sio ndio klabu bingwa. Inatosha jeni, inatosha. Tumelia sana, tumetekeseka sana huu msimu. Sisi wengine tumetukanwa mpaka tumechoka. Tunaomba viongozi wetu haya makosa yasijirudie. Tukisema, sisi tukisema, tukiwaona kwa mfano leo wakisema mimi nimelia sawa, Simba yangu imedhalilika. Umenielewa? Lakini kuna namna nimefurahi. Kwa nini nimefurahi?
Umefurahi kwa nini?
Ili ukosee, ili uwe bora lazima ukosee. Na viongozi wetu iwajue kabisa Simba hatupo sawa. Sio, unanielewa? Haya makosa ambayo yamejitokeza. Tumemaliza msimu wa tatu tunaenda kucheza shirikisho. Viongozi wetu wajifunze kwamba hili lililotokea wakati watu wanasema hivi Simba wachezaji kuna wachezaji umri umeenda. Simba ina wachezaji ambao sio wazuri. Simba wajue kwamba ni kweli. Ili udhihirishe kwamba ni kweli, tumemaliza ligi nafasi ya tatu. Tunaenda kucheza shirikisho. Sio, unielewa vizuri. Kwa hiyo viongozi wetu warudi chini, wajitathmini, wamekosea na wametukosea. Tukisema watoke madarakani sio kama tunawaonea, wameshindwa kutimiza hadhma ya mashabiki wa Simba. Si unanielewa? Kwa hiyo ukiwaona mashabiki wanasema viongozi watoke madarakani, maana yake ni kwamba unapopewa dhamana ya kusimamia jambo fulani ukashindwa kulitimiza, maana yake ni kwamba wewe hufai kukaa hapo kwenye hiyo sehemu. Ina maana umeshindwa kutimiza majukumu yako.
Kocha wanaondoa.
Sijui umenielewa vizuri? Umenielewa vizuri Jeni?
Pole K, nenda kapumzike.